Sasa tupo na mjomba wake Chiku hapa ambaye tunamuona mbele. Hakika katulia kabisa, ni mjomba wake Chiku yule kijana ambaye amefunguka vitu vingi sana kuhusiana na kufumaniwa akiwa na shangazi yake, akiwa mjomba wake akiwa anatoka, yeye ndo alikuwa kumbe yupo kwenye mahusiano na shangazi yake. Amefunguka vitu vingi sana, lakini mjomba wake pia ana vitu vingi pia vya kuongea, kwa sababu tumemtafuta naye aongee, atoe uthibitisho wake, ilikuwaje tukio, ilikuwaje, amemleaje huyu kijana na ilikuwaje kwa jinsi ilivyokuwa. Atatuambia naye ilivyokuwa. Anko, habari za sasa hivi?
Salama kwema.
Kwema tu, mzima.
Mzee mwendeleaje?
Salama. Pole na majukumu ya kazi zako.
Asante brother, pole na wewe pia.
Haya, tungependa kufahamu unaitwa nani, kwa sababu tunafahamu tu mjomba wa Chiku na mjomba ambaye kijana kama huyu ambaye anasema umempiga kwa sababu umemfumania na shangazi yake ambaye ni mke wako wewe.
Ya, mimi naitwa Frenki, ni mjombake na Chiku. Kama alivyozungumza, mimi ni kijana ambaye naishi naye kwa muda mrefu, ni mtoto wa dadangu na nilimpokea akiwa mdogo sana. Nimempokea 2020, nimemtoa kijijini huko kwao, nilikuwa nikiishi naye hapa nyumbani mimi na mke wangu, kama unavyoona hapo tuna chumba na sebule. Kwa hiyo ni mtoto ambaye nimekuwa naye muda mrefu chini ya malezi yangu, kwa sababu tayari yeye ana wazazi. Kwa hiyo mimi ndio baba, mimi ndio mama. Ndio.
Ana miaka mingapi mpaka sasa hivi? Kwa sababu yeye ametuambia ana miaka 25 na lengo la kuja huku ni kwamba wewe umemsaidia kwenye mambo ya kazi.
Hapana, Chiku ana miaka 25, hata ukimwangalia yule ana miaka 20, kwa sababu ya tukio alipofanya ili hapa ndio maana anajipaisha kwamba anajikuta kwamba ana miaka 25, lakini umri wake sasa ana miaka 20. Ndio. Na pia ni lengo la Chiku kutoka kijijini kuja hapa, ni lengo la kuja kumtafutia kazi hapa mjini. Ndio.
Haya. Sasa hili umtafutie kazi, lakini sasa mwisho wa siku analalamika kwamba hujamtafutia kazi. Kila siku ukimwambia, akikwambia kwenye swala la kazi nini, unakuwa unampiga chenga, inaonekana kama hutaki kumpa fursa.
Hapana brother, Chiku ni mtoto wa dadangu na tayari nimekuwa nikimwahidi vitu vizuri. Kama unavyojua mambo mazuri hataki haraka. Mimi kazi yangu ni udereva, nasafirisha mafuta kutoka Tanzania kwenda nchi za jirani, Kongo, Rwanda pia na Burundi. Kwa hiyo ni kazi zangu ambazo pia nazifanya, na muda mwingi nipo safarini, naweza nikashinda mwezi mzima nipo safarini. Na Chiku niliwahi kumwambia kwamba nina lengo la kufungua duka langu la spare za magari. So pia nina uwezo wa kutengeneza, yani nina idea ya ufundi, na sikutaka Chiku nimuingize moja kwa moja kwenye hizi kazi za magari, kwa sababu ni kazi ambazo ni ngumu na changamoto nyingi. Kwa sababu pia nilitaka huyu Chiku afanye kazi nzuri, asiingie katika kazi ambayo mimi naifanya. Kwa hiyo lakini ni mtoto ambaye amekuwa sio mvumilivu, kila siku akawa anasema bwana mjomba nitafutie kazi. Kwa hiyo aliona kama vile sinamnyima riziki, lakini mwambie awe anatulia, kuna kazi nzuri pia naiandaa kwa ajili yako, lakini hakutaka kuelewa. Lakini ni mipango mizuri niko naye juu yake. Ndio brother.
Haya, sasa ulikuwa unampa labda matumizi ukirudi, labda kwa sababu anasema unasafiri muda mwingine unakaa mwezi na yeye hana hela huku nyumbani ya kutumia kama kijana.
Kwa sababu huyu Chiku ni mwanangu, na wakati natoka safarini nikija nyumbani nilikuwa nampa pesa matumizi, nilikuwa namwachia pesa matumizi kulingana na nilivyopata hela. Kwa hiyo siwezi kumwacha hivyo, ni mtu ambaye nilikuwa namzingatia kila kitu, nilikuwa nampa hela nguo, hela pia kuna mafuta pamoja na matumizi mengine kama anayohitaji. Ndio.
Sasa unahisi changamoto ni ipi mpaka imekuwa imefikia hii hatua? Ina maana umekaa naye kama miaka 3 hivi.
Ya, ni kweli nimekaa naye miaka 3 Chiku, lakini changamoto sijui ni nini, labda tu nizungumze kwamba labda ni ujana, labda utoto unamsumbua, lakini sijui changamoto ni nini bro mpaka saa hizi, kwa sababu naumia kichwa, nawaza kwamba kwa nini nimefikia hatua hii. Ni kitu ambacho sikutegemea kama kitokee katika familia yangu, sikutarajia kabisa brother. Ndio.
Haya, kuna maneno mengi sana ambayo ameongea huyu kijana kwamba umempiga, na ni kweli hili jukumu umechukua kweli kumpiga? Kweli ametembea na mke wako?
Ya, ni kweli ametembea na mke wangu. Kwanza kabla ya hapo mimi nimefanya uchunguzi, kwa sababu nilikuwa nasikia kwa majirani bana, ukitoka 1 2 3. Kwa hiyo mwanzo kabisa nilikuwa nikipata taarifa kutoka kwa majirani ambao naishi nao, lakini sikuweza kudhibitisha, ila tu nilisema kwamba za mwizi ni 40, ipo siku itajulikana.
Na mimi pia nimekuwa nikijipa muda nikichunguza. Sasa ndo kama hivyo, mi katika safari zangu nimerudi safarini nakuta katika mazingira ambayo siyaelewi bro. Sasa kumuuliza mbona kwa nini imetokea hivi, kwa nini unafanya mambo kama haya? Sasa huyu ni mtoto wangu, si ndio? Mtoto wa dada yangu. Sasa alivyojibu katika majibu yale ambayo sio mazuri, na mimi pia nilikuwa na hasira kwa sababu mimi sikutegemea kama Chiku anaweza kufanya kitendo kama hiki. Na mimi nikaamua kuchukua sheria mkononi, na kama ulivyoona pale kidogo kuna injury pale, na mimi nikaamua kufanya hivyo bro. Ndio.
Sasa kuna vitu ambavyo anasema ambavyo sio kimaadili na hata najisikia aibu kukuuliza. Mwanamke wako kijana anaonekana anafunguka, sijui ndio huo ujana anaposema, kwa sababu anaongea vitu kama vile kwenye interview ni kitu kidogo cha kusikitisha kwamba alikuwa anaingia hadi kinyume cha maumbile.
Mimi pia nashangaa brother, kwa sababu mimi sina majibu hayo, lakini pia nashangaa kwa maelezo aliyoyatoa. Sielewi yani kuhusu sielewi kabisa, yani mpaka alichoniambia saa hizi yani sielewi, ni kitu ambacho mimi pia sielewi bro. Sielewi kabisa. Ndio.
Hujawahi kumuona mke wako hivyo na hata
Hapana, sijawahi. Ndio. Sijawahi.
Na mshafanikiwa kupata watoto wewe na mke wako?
Ya, mimi pia na mke wangu tuna watoto wawili ambao tumewapata. Tuna watoto wawili ambao wa kwanza na miaka 6, mwingine mwaka 1.5. Ndio.
Okay. Haya, sasa hawa watoto, wewe ni mtu wa kusafiri. Na watu hapo wanaweza kujiuliza kwamba unaweza hata hawa watoto wakawa umepigwa bwana mjomba. Huenda hata damu yako pia mjomba wako huyu Chiku, huenda pia amechangia kwenye swala la mtoto.
Hapana, hawa watoto ni wa kwangu kabisa, tunafanana, hata kama wakija hapo utawaona tumefanana kabisa, ni wa kwangu na thibitisha kwamba watoto ni wa kwangu, wala sina mashaka nao.
Na wewe na Chiku mnafanana kidogo.
Ya, ni kweli, unajua mjomba ni mama, huyu mtoto wa dada yangu. Ndio. Ndio.
Haya, wewe umechukua jukumu gani kwa haya yote ambayo yametokea na jinsi alivyoeleza huyu kijana? Ni swala zito, masuala mazito. Wewe unachukua jukumu gani kwa upande wa mke wako na huyo mjomba wako?
Mimi kwa kilichotokea, mimi jukumu ambalo nalichukua labda kwa sababu hamna jambo ambalo halisameheki. Mimi namsamehe mke wangu kwa sababu kila mtu anafanya makosa, na ni mke ambaye toka nimeanza kutafuta maisha ni mwanamke ambaye tumepitia changamoto nyingi sana. Tumepitia shida nyingi sana. Amenivumilia kwa mambo mengi sana katika mahusiano yangu mpaka tumepata watoto wawili, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo siwezi kusema moja kwa moja kwamba simuhitaji, hapana. Bado nahitaji watoto wangu waishi katika malezi ya baba na mama. Kwa hiyo nahitaji pia mke wangu tuendelee kuishi naye na nitamsamehe pia, lakini pia kama Chiku ni mtoto wangu tayari na ni mtoto ambaye niliachiwa na marehemu dada yangu, kwamba mimi niwe kama baba ndo mama, na ni mtoto wangu, tuseme ni mtoto wangu. Sasa siwezi kuchukua jukumu la kumrudisha kijijini kwa sababu kule sidhani kama atapata kazi nyingine ambayo itampa hela, ila tu mimi nitaangalia namna kumsaidia kijana, kwa sababu mimi najua haya yote ni ujana, ni utoto pia unamsumbua pia. Ndio.
Au unahisi kwamba labda hana makosa yeye, labda mke wako ndo alikuwa amemshawishi kwa kiasi kikubwa? Kwa sababu Chiku anasema ndo mara yake ya kwanza, hakuwahi kufanya hivyo kwa mwanamke yoyote zaidi ya kwa shangazi yake.
Siwezi kuprove kwamba sijajua brother, sijajua kwa sababu hawa ni vijana, sijajua kama ndo mara yake ya kwanza au ndo michezo yake. Sijajua, siwezi kusema kwamba labda ndo mara yake ya kwanza, ila sijaelewa. Ndio.
Kwa hiyo umewasamehe. Kwa hiyo Chiku unampeleka wapi? Bado utaendelea kuishi naye?
Huyu ni mwanangu brother. Huyu ni mwanangu, atabaki kuwa na mwanangu kwa sababu nikabidhiwa na marehemu dada yangu. Siwezi kumtelekeza kwa sababu tunajua ni makosa yanatokea katika jamii yetu ambayo tunaishi. Kwa hiyo mimi nitamsamehe kama naye pia kama hatokubali msamaha, kama atahitaji kuendelea na maisha yake ni sawa, lakini mimi nachukua kama jukumu kama la mjomba ambaye ni kama mama. Nitahakikisha namtafutia kazi nyingine ambayo itamsaidia pia ajipange na aweze kuishi maisha yake. Ndio.
Sasa hapa watu watasema kwamba bwana mjomba, kweli umekosea. Hata kama ulikuwa unajipanga ufanye biashara ambayo ni mzuri na ndio umweke Chiku asimamie. Sasa watu watakuwa wanajiuliza kwamba ulishindwa hata kumweka hata sehemu ajishikize labda kidogo, hata kwenye mambo ya M-Pesa, umtafute mtu wote, bwana hebu namuomba huyu mjomba wangu akae kidogo.
Kidogo labda angepata kazi ambayo inamweka ubize, haya mambo yasingekuwa yanafanyika labda.
Mimi kama nilivyotangulia kusema bro, nilimwahidi mambo mazuri kwamba kuna duka la spare ilikuwa nategemea mambo yangu yakae vizuri, nilifungue muda sio mrefu ili akae pale ajifunze pia kusimamia masuala ya duka na masuala mengine. Kwa hiyo sikuhitaji aingie katika biashara ambayo ni za kawaida. Nilikuwa na mipango mikubwa tu juu yake kwa sababu pia ameshindwa kuvumilia, kwa hiyo unajikuta ameingia katika masuala haya. Ndio.
Okay. Haya, watu hapo watasema mjomba bwana kidogo kama huenda akili yake imeshikwa sana na huyo mwanamke wake. Au labda na wewe unafanyaga makosa sana huko kwenye safari, kwa sababu kwenye wanasemaga madereva mnawachiti sana wake zenu. Mnatoka sana nje za ndoa na watoto wengi sana huko mikoani. Kila sehemu unapopita lazima muone na wanawake. Au sababu ndio hiyo kwamba labda na wewe unafanyaga madhambi pembeni.
Hapana, mimi lengo la kumsamehe mke wangu kwa tukio ile hapa ni kwamba sisi ni binadamu, tunakosea na kila mtu anastahili ya msamaha, kila mtu anakosea. Kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kwamba mke wangu tumepitia katika changamoto nyingi, amenivumilia toka tulivyoanza mpaka tuna watoto. Kwa hiyo sidhani kama labda nitapata mwanamke kama huyu ambaye anaweza kunivumilia kwa mambo yote ambayo amenivumilia. Ndio maana nipo tayari kumsamehe, wala mimi sina jambo naye. Nipo tayari kumsamehe na kuendelea naye katika maisha. Kwa sababu nahitaji pia watoto wetu pia tumlee katika tuwalee katika malezi yote ya baba na mama bro. Ndio.
Aha. Haunaga mtoto mwingine pembeni huko sehemu ambako unapita huko kwenye kazi zako, kwenye safari zako hizo za kuendesha magari?
No, hapana, sina mtoto mwingine. Na watoto wawili kama ulivyowaona wapo nje hapo, tumefanana. Oh, sina watoto wengine, ni hao wawili.
Bwana, unasafiri mwezi, miezi miwili, unaenda huko nchi za Kongo, labda wapi huko unakoendaga kupeleka mafuta au kupeleka mizigo. Kweli hujawahi kuchiti kaka?
Hapana, sijawahi. Sijawahi, ndio. Sijawahi kabisa brother. Ndio.
Kwa hiyo unahisi, kwa hiyo unamaanisha kwamba sababu kubwa ameshindwa kuvumilia kwa sababu unakaa muda mrefu sana barabarani.
Ya, ni kweli kwa sababu mimi nazunguka nchi mbalimbali kwa ajili ya kusafisha mafuta nje ya Tanzania. Kwa hiyo labda ameshindwa kunivumilia kwa sababu nakaa muda mrefu sana. Ndio.
Okay. Haya, sasa hivi sasa unamwambiaje mke wako kwa sababu ni kama ametoka kidogo pembeni, yupo kwa jirani yako, anaogopa kukaa karibu na wewe tena, anaogopa kurudi nyumbani, unamwambiaje pamoja na mjomba?
Mimi namwambia tu awe na amani, mimi ni mume wake wa ndoa na nitabaki kuwa mume wake kwa sababu tayari tuna watoto ambao wanahitaji pia malezi yetu. Watoto bado ni wadogo, wanahitaji pia malezi ya baba na malezi ya mama pia. Mimi tu namuomba tu arudi nyumbani, sina neno jingine zaidi ya kumsamehe tu, awe na amani, sina neno kabisa juu yake. Ndio.
Mjomba unaonekana mpole sana, lakini kwa nini umemwadhibu kiasi kikubwa sana kwa mjomba wako, lakini mke wako unaonekana hujampiga kiasi kile ambacho labda mtu anaweza kaona kama kweli kapigwa, kweli kaadhibiwa kidogo kutokana na kosa alilolifanya?
Na hizi ni hasira tu bro nilizokuwa nazo na situation ambayo nimekutana nayo nilipotoka kazini na majibu pia ambayo mtoto wa dadangu alivyonijibu baada ya kumuuliza hii tukio. Kwa hiyo ndio imepelekea mimi mpaka kumuumiza kiasi kile. Ndio.
Haya bwana, usije ukasema hapa kwenye interview kwamba umemsamehe, umewasamehe kwa vile ni ndugu zako na unampenda mke wako, unataka uishi naye, walee watoto vizuri. Usije ukasema tu hapa ila mwisho wa siku kumbe una kidonda ndani ya moyo wako, unataka kulifanya jambo ambalo linaweza ikawa ni kubwa sana baadaye.
Hapana, mimi niko open sana. Kama nilivyokuambia tuna watoto, kwa hiyo tunahitaji pia malezi. Nahitaji pia mke wangu niishi naye kwa sababu nimepitia naye changamoto nyingi sana. Nahitaji tu arudi nyumbani awe na amani, wala kwamba sijamsamehe kwa sababu labda nipo kwenye kamera, hapana. Hii nimemsamehe kutoka ndani ya moyo wangu kwa sababu pia nampenda. Ndio, na sipo tayari pia kuachana naye.
Haya, majirani labda ambao wameshuhudia hilo tukio na ambao labda wanaongelea labda maneno maneno pembeni, mtahama ili eneo au labda unawaambia nini kutokana na hii situation ambayo imetokea? Hautajisikia vibaya kutokana na mizozo mizozo ambayo inaendelea?
Jambo la kuhama sio labda kwa sasa, kwa sababu mimi nasema hii ni kama ajali zingine, kila mtu anakosea na kila mtu anahitaji msamaha wake. Kwa hiyo kuhama sio solution. Nitaendelea tu kuishi hapa hapa kwa sababu tayari nitakuwa tayari nishamsamehe mke wangu na tutaishi vizuri tu, wala majirani hawatusumbui. Ndio.
Uangalie mambo ya watu wewe.
Na siangalie mambo ya watu kabisa kwa sababu haya ni mahusiano yangu mimi na mke wangu.
Watu wanaweza kujiuliza una udhaifu bwana, mpaka kijana anajiamini vile mdogo na anakwambia yeye ndo alikuwa kuna maneno ambayo anamwambiaga, au kuna udhaifu ambao unahisi mke wako anakufichia?
Hapana. Hapana.
Na uko vizuri kabisa.
Ndio maana tuna watoto wawili bro. Ndio.
Okay. Haya bwana. Kwa hiki ambacho kimetokea, kwanza pole kwanza. Watu wanaweza kuona kitu cha ajabu. Lakini watu wanaweza kuona ni kitu cha ajabu sana kumsamehe mke wako na pamoja na mjomba wako.
Asante kwanza brother, nishapoa kwa kilichotokea. Ila kama nilivyosema, msamaha, kila mtu anastahili msamaha. Kwa hiyo sijaona ajabu kuwasamehe, sababu mimi pia ni binadamu, nastahili kutoa msamaha kwa jambo lililotokea.
Sawa sawa.
Ndio.
Haya basi, tutajitahidi kuongea na mke wako pia tujue atarudi nyumbani au vipi.
Sawa, haina shida bro.
Kwa sababu mpaka sasa hivi yupo kwa majirani zake.
Ya ni kweli toka tukio lilipotokea hivyo kwa majirani na naogopa kuja kurudi nyumbani kwa sababu ya hasira nilizokuwa nazo. Ila mpaka sasa hivi nimeshatulia na namwambia tu aje nyumbani kwa ajili ya kuendeleza maisha yake. Ndio, kwa sababu pia tuna watoto wanahitaji pia uangalizi wetu pamoja. Ndio.
Haya bwana, asante sana.